Tu advice kidogo. Kijana, lazima ujue ya kwamba zile government wanakutumia hauko safe, kwa sababu leo wamekutumia udunge GAUCHO na kitu ama udunge kijana mwingine na kitu, wakupee thao 5 ama thao mbili mbili, ujue ya kwamba wakijua ya kwamba information inaweza link kuwahusu wewe mwenyewe, wanakukujia kukuua mapema. Wewe saa zingine hujui. Mimi nimekuwa mkora kabla niingie siasa, nilikuwa mkora, nikakuwa mwizi, na mimi hakuna kichote deal yote naweza fanya na polisi. Tu advice kidogo. Kijana, lazima ujue ya kwamba zile government wanakutumia hauko safe, kwa sababu leo wamekutumia udunge GAUCHO na kitu ama udunge kijana mwingine na kitu, wakupee thao 5 ama thao mbili mbili, ujue ya kwamba wakijua ya kwamba information inaweza link kuwahusu wewe mwenyewe, wanakukujia kukuua mapema ili hiyo secret isitoke. Kama wanaua maaskari wenzao wakifanya nao kitu na wanajua ya kwamba huyu junior officer atatoa hii secret, watapita na wewe ama wakuwekee kesi ya kwamba umefanya kitu, wakuweke ndani, ukifika ndani uwekewe kitu kwa chakula, ukufie kama uko ndani. So mimi naambia vijana wenzangu wale walikuwa wananivuruga ndani ya kwamba wewe saa zingine hujui. Mimi nimekuwa mkora kabla niingie siasa, nilikuwa mkora, nikakuwa mwizi, na mimi hakuna kichote deal yote naweza fanya na polisi. Polisi hakuna deal yoyote, hata ikuwe ni nini, hakuna deal naweza fanya na polisi, kwa sababu unafanya naye leo, lakini ujue ya kwamba ikienda kuleak ama wajue ya kwamba hiyo secret inaweza nini, ndio evidence ukuwe wewe ndio walikutumia na wajue unaweza toa hiyo secret. Ndugu yangu, vijana wenzangu watakupiga, na kama watakupiga watakuwekelea kitu uwekwe ndani, then wakuwe rahisi kama uko ndani, wakuwekelee kitu na wewe pia uende uzame huko ndani. So nakwambia sasa, ile askari anakutumia especially leo madisi ya hiyo, lazima ujue ya kwamba una risk. Risk yako ile biashara unafanya kwako kwake, kama wanajua watakudanganya, hata iko balance ambayo imebaki ndio ukuje kwa njia ndio wakufanya. Example 2000, 2007 2008 vijana kutoka Mount Kenya walisaidia Kibaki ku retain kiti. Alikusaidia kina Muchuki wakiwaita Mungiki nini wakawa defend. Wangapi waliuliwa wakisemekana wakati waliambiwa ya kwamba wanaenda kuchukua ile salary yao ilibaki. Wachache wale walibaki, majority walipigwa kwa njia wote. Kuja uchukue balance unapata unapigwa kwa gari. Kuja uchukue balance unapigwa kwa gari. So mimi naambia vijana, deal yoyote ambayo inakuweka na askari ya kwamba uende uvuruge kijana mwenzako ama uende uue kijana mwenzako, ujue after kufanya hiyo kitu, wewe pia chimba kaburi yako, kwa sababu wewe ni next. Wewe ni next victim, kwa sababu upende usipende, watajua ya kwamba hii kitu ikienda kwa koti ianza kuchunguzwa, wajue wewe utapatikana. Kuua hiyo secret ni kukuua, ndio hiyo hiyo evidence ipotee na kuna witness kwa hiyo story. Mambo ingine, koti ilisema ya kwamba niende ni report hii kitu, nikapewa nini ya kuenda kwa stations. Stations zenye nilienda zote walikataa. Leo order ikatoka ya kwamba niende hata kama ni hapa inaitwanga pale kwa Raila inaitwa Capitol Hill, iko pale station ambayo iko area Milimani, Kilimani. Nimeenda, uzuri ule OCS naye ameniongelesha vizuri, ameniambia hataki kunidanganya, hiyo kitu ni internal ambayo wawezi ama wengine wawezi record against polisi wenzao. So ile kitu iko nitafute iko nini ambayo iko independent, niende hapo, unaona, nitafute either lawyer wangu aende kwa EPOA ama aende kwa nini nyingine, lakini hao wenyewe kuandika report kutoka kwa station nyingine hawawezi. Ku make it worse, ule ni kama mkubwa wao, so wawezi andika kitu yote. So mimi sasa vile tunaongea mpaka sasa hii wamekataa kupewa OB ili niende nichukue P3, wamekataa. Lakini mimi nasema hivi, hii Kenya kama mimi nafanyiwa hivi na mimi na afadhali najulikana, inamaanisha ule kijana wa mama mboga, ule kijana huko chini, na hiyo ndio hii kitu inafanyikia, ndio vijana wengi. Example, sasa ile unapigwa kwa cell, wakiona wamekuumiza sana, wanaweza kutoa nje, wanaweza kukutupa nje, alafu waliseme ya kwamba ulikuwa unajaribu kutoroka jela, alafu wanakupiga risasi na wanaweka kwa news ya kwamba ule jamaa alishikwa, mshukiwa alijaribu kutoroka ama alijaribu kutorosha mabusi wengine.
Na kwa ile hali tukampiga risasi bahati mbaya, unaona. So hizi vijana wengi wanapitia hii kitu na vijana wengi wameuliwa na hii jambo, unaona ya kwamba wakishajua ya kwamba wametuma watu wamekupiga, ama maskari wenyewe wakishakuja ndani wakakupiga sana, yenye wamejua ukienda kotini itakuwa issue, wanajifanya ya kwamba ulikuwa unataka kutoroka, then wanakupiga risasi ama wanakimbia gari mbio, alafu wanakutupa kwa barabara, alafu wanasema ulijaribu kufanya nini? Kujirusha, na kwa ile hali umejiua. So iko vijana wengi wamepitia hii, na vijana wengi wameumia kwa hii, na vijana wengi wameua na hii njia. Na mimi nasema kama tutapata reform kwa polisi, na mimi naambia hao mapolisi pia, mjue leo huko kwa hiyo position ya kufanya hivyo. Juzi iko former OCPD wa Kayole alienda mpaka retire. Sasa hivi vile tunaongea, iko kijana aliua miaka kama 10 na kitu, aliretire juzi. Sasa hivi vile tunaongea alikuwa industrial, sijui ashafungwa kwa kijana aliua miaka 10 na kitu. Hiyo story ilimchukua kama ameretire. Unaona, madisi hiyo wengi maskari wamejaa hapa, wamejaa industrial area. Unaona, so mimi naambia askari, sasa ile unafanya hii, ujue ya kwamba hautakufa kesho ama huta nini leo. Unaona, kesho saa zingine ni wewe ndio sasa kesi tena inakufuata. Unaweza kuwa GAUCHO na iko watu wengine ambao watafuatilia hiyo kesi tena, unaona, upate ya kwamba, lakini mimi siwezi laumu wale ma DCI ambao washawainishika. Hata nilishikwa, si Wanandi wote juu jamaa anaitwa Kiprop eti wote ni wabaya. Kula nilishika kwa kushikwa ya kwanza, jamaa alikuwa ananiongelesha vizuri na ni Mnandi. Hata alikuwa anakuja ni vile alikuwa anakataa kukula, anauliza hao maskari, mme make sure kijana amekula kitu yote simfanyikia. Unaona, wale maskari wamenishika wengi ni Wameru na Wakikuyu, hawajai au wakisha nini tu wananiambia, ndugu yangu, sisi tumepewa order ya kwamba tukushike, usituletee shida, sisi tuna shida na wewe, hatutaki kukupiga wewe, utusikize tu vile umenini. Hawajai nionyesha ubaya. So sisi chukua madisi yote ambao wamenishika niseme wote wanakonga wana behave vibaya, lakini nasema huyu Kiprop tangu yeye akuje kunishika mara ya kwanza wakati nilienda kuchukua simu yangu pale Central, hapo ndio yeye ndiye lead hiyo group ya kunichukua. Ameniuzia uoga mingi ya kifo, akakuja kuniambia siku moja risasi itawekwa kwangu, mara tu watakuja kuniwekelea bunduki, watu watafanya nini, aidha nifungwe kabisa ama nini nini. So mimi niko ready, kama hiyo ndio kitu itaniua, mimi niko ready. Lakini yeye pia asisahau ya kwamba juzi Uhuru alikuwa kuongozi, Kinoti alikuwa, Kibicho alikuwa, sasa ni raia. So wewe pia usikubali, usione ya kwamba leo kama uko kuongozi kesho utatoka, na usisahau ya kwamba wewe pia uko na mtoto. Zile damu unamwaga, ama wale una frustrate, unaweza kuwa wewe unaweza zeeka umalize vizuri, lakini mtoto wako kesho atamaliza na njia gani? Unaona? Saa zingine wewe watoto wako wanaona wanakula vizuri, baba yao anapata hongo, anafanya nini, lakini sisi tunatetea wale watoto ambao mama zao hawana uwezo, hawako nani, hawana school fee. Ndio maana wewe unatumika kuja kutufrustrate na kufanya nini. Mimi sina, kama mimi kifo yangu nditafanya maisha rudi chini, kama kifo yangu nditafanya Wakenya wapate vijana wenzetu wapate kazi, kama kifo yangu nditafanya fuel ya petroli rudi chini, kama kifo yangu nditafanya Kenya hii isikuwe na ukabila ya kwamba jina yako kama ni Wafula, kama jina yako ni Onyango, kama jina yako ni Mwende, ama jina yako ni Mutiso, ama jina yako ni Ole something, itafanya ama wewe ni Mcoast, itafanya jina yako itafanya ukose kupata kazi. Then mimi nimekubali kupay na hiyo price, lakini Kenya ikuwe Kenya ambayo kabila yote inatreatiwa equal. So mimi kwa sasa hivi vile nasema ya kwamba hata wajaribu kukataa ya kwamba nini wakatae kufunika wafunike hiyo kesi, but najua iko siku ya kwamba hiyo kesi itakuja kunini, na huyo Kiprop iko siku ya kwamba atasimama kwa mbao, either hata kama si kwa damu yangu, kwa damu ya mtu mwingine. Lakini mimi naambia maaskari, please, nyinyi mliwekwa.